إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فإنه قد فاز المتقون. Uislamu tuko katika kuikaribia Ramadhani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya Ramadhani kwa mwezi mmoja kabla, kama kipindi hiki, alikuwa anawakumbusha masahaba wake, na ndio anatukumbusha sisi kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na alikuwa anawaambia katika hadithi ambayo imepokewa na Anas radhiallahu anhu, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yubashiru ashaba, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawabashiria masahaba wake bikudumi shahri Ramadhan, kwa kuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fayaqulu qad adhallakum shahrun karim, na akiwaambia kwa hakika umekujieni mwezi mtukufu, mwezi mtukufu uko mbele yenu unakuja. Dhahiru hadha alhadith, dhahiri ya hadithi hii, annahu kana yaqulu lahum hadha alkalam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaambia masahaba maneno haya kabla dukhuli shahr, kabla haujaingia mwezi wa Ramadhani. Yudhakiruhum bifadli shahri wal a'mali, anawakumbusha masahaba kwa utukufu na fadhila za mwezi wa Ramadhani na matendo ambayo yanafanywa, al-amali al-karim, matendo matukufu ambayo hufanywa katika mwezi wa Ramadhani. Wa innal muslima mithlu hadhihi al-ayyam, na hakika muislamu katika masiku kama haya, kabla dukhuli shahri Ramadhan, kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani, kipindi kama hiki, yastaidu lidukhuli Ramadhan, anajiandaa kwa ajili ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika hayo ya kufanya, an yanwiya wa ya'zima an taa, azimie, anuie na yake azma ala taa, juu ya utiifu. Anatiania kwamba atamtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah libnihi, Imam Ahmad alimwambia mwanawe Abdullah, ya bunayya, alimwambia mwanawe Abdullah, akamwambia mwanangu, inwi alkhaira, nuia kufanya mambo ya kheri, fa innaka la tazalu bikhairi, kwani kwa hakika wewe hutaacha kwamba umo ndani ya kheri, maana waita alkhaira, madam umenuia kheri, hata kama hujaifanya katokewa na dharura yoyote, lakini umenuia kheri, basi utapata kheri, utakuwa muda wote umo katika kheri. Kwa hivyo nuia kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani unaingia na mimi nitaufunga mwezi mzima, na nuia nitafanya mema, nitasimama qiyamul laili, na nuia nitasoma sana Qur'ani. Allah pakitokea lolote atakulipa kheri. Chengine, qira'atul Qur'ani, tujitahidi sana kusoma Qur'ani. Waqad qala al-ulama, kwa hakika wamesema wanazuoni, annahu yustahabbu qira'atul Qur'ani fi Ramadhana khasatan, ni jambo lenye kupendeza sana kusoma Qur'ani hasa hasa mwezi wa Ramadhani, kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Ni aya ambayo inatufahamisha kwamba Qur'ani imeshushwa katika mwezi wa Ramadhani. Wanabii sallallahu alaihi wasallam kana yatihi Jibrilu alayhi salam fayudarisuhu alquran, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakujiwa na Jibril anamsomesha Qur'ani kila Ramadhani, hata kanat as-sanatu allati qubida fiha, mpaka ikafika ule mwaka ambao Mtume kafishwa katika mwaka huo sallallahu alaihi wasallam, fadarasahu alquran marratayn, Jibril akamsomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani mara mbili. Akhadha alulama min hadha alhadith, Wamechukua wanazuoni faida katika hadithi hii, Annahu yustahabu limuslimin, kwamba inapendeza kwa Muislamu an yakhtima alqur'ana fi Ramadhana, ahitimishe Qur'ani katika Ramadhani marratan ala alaqalli, kwa mara moja kwa uchache. Yani hakikishe kwamba kamaliza kuisoma Qur'ani msafu mzima Ramadhani kwa uchache, akipata mara mbili mara tatu basi ni kheri kubwa. Al-amru al-akhar, na jambo jingine, luzumu al-masajid, kulazimiana na msikiti. Umefunga ukae zaidi msikitini kwa ajili ya kuhifadhi funga yako, na tunaona nje kuliko kulivyochafuka. Waqad jaa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imekuja hadithi kutoka Abi Huraira qala, amesema idha dakhala ramadhanu nalzamu almasajid, ikiingia tu Ramadhani tunalazimiana katika kukaa misikitini. Nahfadhu siyamana, tunafanya hivyo kwa ajili ya kuzihifadhi na kuzilinda funga zetu. Dhakarahu Ibn Hajar fi Fath al-Bari, ameitaja Ibn Hajar katika Fath al-Bari. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallah fa innahu qad faza almuttaqun. Ndugu Islam, kana salafu yasaluna Allah ta'ala yuballighahum Ramadhan, wema waliopita walikuwa wanamuomba Allah, Allah wafikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani, kabla an yadkhula, kabla mwezi haujaingia, bima ya'lamunahu fihi min alkhairi alazim, kwa khairi wanazojua kwamba Ramadhani mna khairi nyingi. Thumma idha dakhala Ramadhanu, kisha ikishaingia Ramadhani, yasaluna Allah ayu'inahum ala al'amali salihi fihi, wanamuomba Allah ikiingia Ramadhani awasaidie, awape nguvu za kufanya matendo mema katika Ramadhani. Thumma idha intaha Ramadhan, kisha ikimaliza Ramadhani, yasaluna Allah an yataqabbalahu minhum, wanamuomba Allah awakubalie matendo yao mema ambayo wameyafanya. Kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, alladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, watu wema ni wale ambao wanatoa vile ambavyo Allah amewapa, na huku wanatoa nyoyo zao zina hofu kwamba huenda wasikubaliwe matendo yao waliyofanya, na kwamba wao wana hofu kwamba kwa Mola wao watarejea. Ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun, hao ndio wanaokimbilia katika kheri na wao katika kheri ni wenye kutangulia. Fakanu yajtahiduna fil amal, walikuwa wanajitahidi sana katika kufanya matendo mema. Thumma yusibuhumul ham, kisha wanapata huzuni na hofu baada al-amal, baada ya kufanya matendo. Hal yuqbal au la yuqbal, je, matendo yao yamekubaliwa au hajakubaliwa? Hawajifaharishi kwamba tumesali sana sisi, tumefunga sana, tumetoa sadaka sana. La, walikuwa na hofu, je, matendo yetu tuliyofanya yatakubaliwa? Na hivi ndivyo wanavyotakiwa watu wema wa hivyo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wasallam.